الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مبرئة من الشك والتهم، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز القرآن بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم، فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatuambia iqtaraba linnasi hisabuhum, kwa hakika imekurubia kwa watu hisabu yao, bimaana kiyama kiko karibu na watu wako karibu sana kwenda kufanyiwa hisabu zao. Wahum, na wao, fi ghaflatin muridun, wako katika mughafala, wameghafilika. Ima nafsi zao zimewasababisha wao kughafilika, ima ni dunia imewasababishia wao kughafilika, ima ni hawa matamanio ya kidunia yamewapelekea wao kuwa katika mughafala. Kwa hivyo iqtaraba linnas, wakati wowote wewe ujue ajali iko karibu na wewe, mauti yako karibu na wewe. Kwa hivyo hufai kuwa umeghafilika. Ndio wakati mmoja shehe mmoja ameandamana na rafiki yake, wameenda maziarani kumzika aliyokuwa ameenda kumzika. Walipokuwa wanapeleka jeneza, yule shehe akamuuliza yule rafiki yake, katika hali hii tulio katika twapeleka mwenzetu, je, kuna masomo gani umepata? Kuna mazingatio gani umepata? Kuna mawaidha gani unayapata? Yule bwana alipoulizwa vile akasema, mazingatio nilionayo ni kwamba ni huyu mwenzetu ametangulia, kisha sisi tuko nyuma twapata. Basi yule bwana chuoni akamwambia, usisahau hayo ulioniambia na uyafanyie kazi, kwa sababu hawa ambao kwamba wametangulia mbele za haki huwa wanasema vipi katika darul akhira, wako katika makaburi yao, wao husema sisi twajua thamani ya ibada, lakini hatuna nafasi ya kufanya ibada. Na nyinyi ambao mko hai mnayo nafasi ya kufanya ibada, lakini hamjui thamani ya zile ibada. Sisi kwa thamani, lau tungelipatiwa wakati muda kidogo wa kuweza kuswali rakaa mbili, zile thawabu tunazoziona thamani ya hizo rakaa mbili, tungelimchagua huyu hizo dakika 2 za rakaa mbili kuliko dunia mzima. Yaani nao wangelirudishwa waambiwe wataka nini, wataka hiki, wangelichagua dakika 2 wakaswali rakaa mbili, zile thamani za rakaa mbili wanapojua thamani hizo. Kwa hivyo yule shekhe akamwambia, yafanyie kazi hayo ulioniambia, kwa sababu wakafaa bil mauti mawaidha, yatosha kuwa yale mauti mawaidha, haina haja mawaidha mengine. Kule kujua kuna mauti, basi itakuzindua wewe Na wewe ni Mwenyezi Mungu unayepaswa kuabudiwa. Kwa hivyo katika mwezi wa Ramadhani ile tiba ya somo ndio misikiti ilikuwa ikijaa, lakini leo watu wamerudi kule kule katika mughafala, wameghafilika na jambo kubwa ambalo kwamba litaingiza watu wengi motoni na wakujuta. Watasema vipi? Qalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Wataulizwa, je, alam yatikum nadhir? Hakuna mwonyaji akawaufisha, kuna moto mkali, kuna adhabu kali, fanyeni twaa, msifanye maasia. Watasema bala, walikuja, kulikuwa na mawaidha mengi tulipewa, Mtume alitukulia, Alqurani ilikuwa ndio mawaidha hayo, lakini fa'tarafu bidhambi, watakubali madhambi yao, fasuhuqan li ashabi sair, watapelekwa katika watu wa motoni. Kisha watasema lau kunna, lau majuto, watakuwa ile lau hapa ni ya kujuta, lau kunna nasma, lau tungelikuwa sisi ni wenye kusikia, au naqil, au tungelikuwa na akili. Kwani hawakuwa na akili? Walikuwa na akili. Kwani walikuwa hawana masikio? Walikuwa na masikio. Lakini Mwenyezi Mungu asema walaqad dhara'na li jahannam, hakika tutawaingiza katika moto, hakika tumwandalia moto mkali wa jahannam kathira, walaqad dhara'na li jahannam kathira min aljinni wal insi, wengi katika majini na wengi katika binadamu. Kwa sababu gani? Lahum qulubun la yafqahuna. Hapa qulubu ni katika la yafqahuna, hawafikirii na hizo nyoyo, bimaana ni akili. Tuliwapatia nyoyo lakini hawakuwa ni wenye kufahamu. Walahum a'yunun la yubsiruna, walikuwa na macho hawaoni. Walahum adhanun la yasmauna biha, na walikuwa na masikio vile vile hawasikii. Ulaika kalan'am, ikiwa katika hali kama hiyo, una macho, una masikio, una akili, lakini bado uko katika mghafala. Ulaika kalan'ami, hao ni kama wanyama. Bal hapa lilistidraki ikatilia mkazo, bal hum adall, bali wao ni wapotofu zaidi hata afadhali wanyama. Wanyama wao hawakupewa akili, wao ni hayawani wanyama, lakini sisi tukawa ni wanyama, lakini hayawanu nafiq. Hiyo ni kudra ambayo kwamba tulipewa, tukapewa kuwa nguvu, tukawa ni hayawanu nafiq, hayawani mwanadamu ambaye kwamba yuwafikiria, mwanadamu ambaye kwamba ana reason, ana mafikira, akajua hili ni zuri na hili ni baya. Kwa hivyo tukapatiwa nguvu ambayo kwamba ya kuzindukana, tukapewa masikio tuwe ni wenye kusikia. Kwa hivyo lazima saa zote uwe hali masikio yako usikie yale ambayo kwamba utakayoyasikia na uyafanyie kazi. Wakati wa Ramadhani kulikuwa na mawaidha mengi kila msikiti, watu walikisikia haya wakaenda wakasikia yale, lakini hawakuyafanyia kazi. Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, walau annahum, na lau wao wanadamu, walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi, lau wao wanadamu watafanya kutokamana na yale wanayosikia, kutokamana na mawaidha yanayotokana na Qur'ani, hadithi na ijmaa ya wanazuoni, yani wakayafanyia kazi. Walau annahum fa'alu, lau watakafanya, watafanya ma yu'aduna bihi, yale waliokuwa wakielewa, wakiyasikia, mambo ya kheri, mambo mazuri, lakana khairan lahum wa ashadda tathbita, ingelikuwa ni bora kwa wao, ingelikuwa ni kheri kwa wao, ingelikuwa ni sababu ya kuingia peponi kwa sababu ya kule kuyafanyia kazi yale ambayo kwamba walikuwa wakiyasikia. Wa ashadda tathbita, na wangelikuwa na ithbati katika dini yao. Ramadhani mzima wamesikia mawaidha, lakini ithbati hakuna, lakini kheri hakuna. Kwa sababu gani? Hawakufanyia kazi. Walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi, hiyo ndio itakayofanyiwa kazi. Ukifanyia kazi yale ambayo kwamba umeyasikia, imana ni masikio. Kwa hivyo masikio ndio nguvu zaidi ya mwanadamu aliyopewa. Chukulia kwa mfano, wewe wakati umelala ili uamke saa 10 Kisha baada ya kuwa saa 10 imefika, alamu ikalia, ikalia dakika 5, ikaongeza ikarudia tena dakika 5, wewe kusikia. Mwisho ukiamka saa 12 ukasema niliweka alam lakini sikusikia, kwa sababu kinacholala ni nini? Ni masikio. Bimaana masikio yangelikuwa ni yako wazi, ungelisikia na ungeliamka. Bimaana masikio yangelikuwa hadhi, ungesikia mawaidha na ungeyafanyia kazi. Ndio pale lahum adhanu la yasmauna biha, wana masikio lakini hawasikii. Utasikia mawaidha mengi lakini utayafanyia kazi. Ndio ile alam ya lala yaita yaita, lakini wewe umeghafilika, husikii. Kwa hivyo masikio hapa ndio yakawekwa kiungo muhimu kwa mwanadamu katika kuongoka. Vile vile mfano mwingine, wewe wakati wengine wataka kulala, usingizi hauji, utaangalia zile kasida nzuri, uziweke, uzisikilize, zikuliwaze mpaka usikie usingizi ulale. Kisha baada ya kuwa waendelea kusikia, itafikia daraja ambayo kwamba usikii tena. Basi wakati usikii, jua umelala. Kwa hivyo ni masikio yalikuwa yakisikia, lakini sasa masikio yako lakini hausikii tena, umeghafilika, ushalala. Ndio vile vile ukiwa msikitini, ukiwa sikia mawaidha, jua masikio yako wazi, lakini wakati utakapokuwa husikii tena, jua umelala. Kwa hivyo mawaidha hayatakufaidi kitu. Kwa hivyo ni lazima uwe hadhi, yale mawaidha unayofanya uyafanyie kazi, ndipo pale utakuwa watumia kiungo kama hiki faida yake. Walau annahum faalu ma yumaruna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita. Tena Mwenyezi Mungu akatoa mfano mwingine akasema, afa amina ahlul qura, je, wamejimakini watu wa kijiji, watu wa dunia, watu wa ardhini, wamejimakini, hawana hata wasiwasi, wako na amani, yale yote wanayofanya kumwasi Mwenyezi Mungu, lakini bado wamejimakini. Ayati basuna bayatan, je, wamejimakini kiasi gani wanadamu tukaenda tukawaletea adhabu bayatan, usiku wamewahum naimun, bayatan kwa majumba yao, wahum naimun, na wao wamelala. Bimaana umelala, umeghafilika. Je, umejimakini kiasi gani? Mwenyezi Mungu wakati wote anaweza adhabu yake. Je, wewe uko katika taa ya Mwenyezi Mungu? Hata balaa ikitokea, wewe uko katika heri? Umejimakini kiasi gani? Akaendelea kusema afaamina ahlul qura an yatiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun, je, wamejimakini wanadamu kiasi gani tuweza waletea balaa, tukawaletea adhabu duhan, mchana, wa hum yal'abun, na wao wacheza. Bimaana ukicheza wewe umeghafilika, akili yako yote katika mchezo. Leo watu wameghafilika kabisa, wako katika dunia yao. Mwadhini utaadhiniwa, mtu hana habari, bimaana yuko katika dunia ya lakini ni mchana, huyu ameghafilika, yuwacheza. Kwa hivyo ni lazima saa zote tuwe katika haudhur, tuwe katika ule wakati ambao kwamba watakikaniwa tu katika hali ya ambayo kwamba ni kumridhisha Mwenyezi Mungu. Akaendelea kusema fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun, na hawajimakini na vitimbi vya Mwenyezi Mungu, na hawajimakini na adhabu za Mwenyezi Mungu illa alqaumul khasirun, isipokuwa watu ambao kwamba wamekasirika. Watu ambao kwamba wamekasirika ni kwa sababu hawajali, wameghafilika. Hii khasirun ni kwa sababu wao wameghafilika. Iktaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin muridun, ajali zao ziko karibu, lakini wao wameghafilika. Ndio tukatolewa mfano ili usiwe katika ghafla hapa duniani. Tukatolewa mfano maisha hapa duniani ni mfano wa panya mmoja mweupe na panya mmoja mweusi. Panya mmoja mweupe na wa pili ni panya mweusi. Kisha wewe mwanadamu ukatolewa mfano umefukuzwa. Kisha baada ya kuwa umefukuzwa, ukiangalia nyuma ni simba ya kufukuza wewe. Katika hali kama hiyo ukakimbia, Waning'inia ukawa mwenye kushikilia mzizi kama ule, ukawa kilichokuzuia wewe kuanguka chini ni ule mzizi umeushikilia. Ukiangalia juu kuna simba, huwezi toka juu, kuna simba. Ukiangalia chini, ukianguka kuna joka limefungwa mdomo, ukianguka litakumiza. Sasa wewe uko baina ya hatari mbili, juu kuna simba, chini kuna joka. Kisha wewe ukawa umetegemea mzizi kama ule, umejimakini katika hali kama hiyo. Kisha tegemeo lako kwa kwamba ni ule mzizi, pakaja panya, ikifika panya wa kwanza anakuja panya mweupe, anakula ule mzizi kwa kando, wajua akimaliza ule mzizi mimi nitaanguka. Ikifika usiku yote panya mweusi yuala ule mzizi, wajua akimaliza mzizi mimi nitaanguka. Ikiingia mchana panya mweupe waje wale, maana panya wawili, mweupe na usiku, ni mchana na usiku. Kwa hivyo namna usiku unapokuja na mchana unapokuja, ndio umri wako unaenda katika dunia, ndio wakatolewa ule mzizi ni umri wako ambao kwamba wewe ndio uning'inia, ule umri wako ndio unauning'inia wewe. Na ule usiku na mchana ndio ule panya mweupe na panya mweusi, kila wakati wanakula ule umri wako, na utakapomaliza utaanguka. Ukianguka mwenye kukumiza si joka, ni kaburi. Kwa hivyo utakuwa katika hali gani wewe wakati juu ambao kwamba unanisiba ni mauti ya kukuza wewe, utakuwa katika hali gani wewe? Waliona panya anakula ule mzizi, wajua wakati wote nitaanguka, nitamezwa na joka. Utakuwa katika mughafala, utakuwa katika hudhuri? Bimaana utakuwa katika hudhuri saa zote, uko katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na angalia vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufanya mimi na wewe katika toa, katika maasia, katika kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Katika toa Mwenyezi Mungu akatuambia fas'au ila dhikrillah fa idha nudiya bisalati min yawmi al-jum'a fas'au ila dhikrillah. Siku ya Ijumaa umesikia adhana, basi fas'au, fanya haraka kwenda. Bimaana ukisikia adhani popote utakapokuwa, fas'au, ufanye haraka kuitikia ule mwito, si mpaka Ijumaa. Ijumaa imesemwa tu kwa ujumla, ikawa ni haswatan idha nudiya yaumi Ijumaa, lakini mnadi wowote lazima utumie neno kama hili fasahau. Kwa hivyo katika taa Mwenyezi Mungu fanya haraka, fasahau ila taatillah. Na katika ushafanya maasi umeteleza kama mwanadamu, tunaambiwa nini? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Usiwe umeghafilika wewe, umefanya maasi usighafilike. Wasari'u, fanya haraka ila